Nafasi ya kipekee sasa hivi, kama una cha ziada ambacho nataka kufahamu, tutaruhusu maswali, lakini pia unaweza ukaingia kwenye Instagram ama digital platform za PPRA. Tukianza na Instagram, wanatumia PPRA_Tanzania, PPRA_Tanzania. Wakati mahususi wa maswali kutoka PPRA ili hizi bilioni 900 vijana wazipate, kabla hatujaruhusu mwakilishi kutoka MySol. Kuna vijana naamini humu ndani kutoka hapa Capital City Dodoma watakuwa tu na maswali. Ambaye ana swali tafadhali.
Naitwa Josephat Raphael Nkunguku. Nitamani kusikia kutoka kwa dada kwamba unapo compete kupata tenda, tutakompiti sisi kama vijana au pale TANEP itakuwa ni public, tutakompiti na wengine ambao si vijana? Hilo swala la kwanza. Na swala la pili ni kwamba unapopata tenda inabidi uwe una fedha sasa ya kutekeleza tenda hiyo, inakaaje hapo? Asante.
Asante sana, swali zuri, na kwenye maswali atajibu dada Aisha kutoka PPRA. Kwa hiyo Aisha, karibu sana. Wakati huo pia mwingine mwenye swali atanyosha. Aisha, endelea kujibu hilo swali.
Asante. Umeuliza kwamba kwenye hizi tenda ambazo zinatangazwa kupitia mfumo wa ununuzi TANEPS kwamba mtakuwa mnachanganywa na watu wengine au zitakuwa ni za kwenu pekee yenu. Jibu ni kwamba hizi tenda zinatengwa kwa ajili ya vijana peke yake. Ndio maana tunasema kuna bilioni 900 za vijana. Kwa hiyo tenda za vijana zitakuwa ni kwa ajili ya vijana pekee, mtashindana vikundi vya vijana. Tenda za wanawake watashindana wanawake peke yake, zitakuwa ni tenda kwa ajili ya wanawake, vile vile kwa wazee na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hamtachanganywa na makampuni mengine au makundi mengine. Umeeleza kwamba tenda lazima uwe una fedha. Ndiyo, kufanya biashara yoyote kunahitaji mtaji. Kama dada yetu Karen hapa alivyotuambia kwamba lazima uwe na idea, lakini lazima pia uwe na kianzio. Uzuri kwamba sasa hivi kwenye jamii zetu kuna platform mbalimbali za kupatia vijana mikopo na vianzio vya mitaji. Kwa hiyo nakushauri kwamba kweli itakubidi kutegemea na biashara unayoenda kuifanya, utahitaji kianzio, lakini nakushauri kuexplore maeneo ambayo vijana mnaweza mkapata mikopo, mfano ile 10% ambayo inatolewa na halmashauri zetu.
Naitwa Suleia Abdi. Ni Young CEO lakini pia ni mkurugenzi wa shirika linaitwa Girls with Potential for Excellence. Lakini hapa kwenye vitu ambavyo mmetaja vitatu ambavyo mmevipa kipaumbele ni bidhaa, vifaa, pamoja, huduma pamoja na kazi za ujenzi. Nilikuwa nauliza kwa vikundi ambavyo vina deal na kazi za kijamii, kwa mfano kutoa elimu ya masuala ya afya ya uzazi kwa vijana na mashuleni. Je, fursa yetu sisi kwenye hii bilioni 900 iko upande gani? Nilikuwa nataka kujua hilo.
Mimi naitwa Eric Patrick Zitatu. Mimi pamoja na vijana wenzangu tulifungua kampuni ya ujenzi, lakini nilikuwa nataka nikuulize swali hapo hapo. Tulishapitia process zote, tumefika PPRA, tumesajili TANEPS, kote huko tumepita. Swali langu ni kwamba yani kwa mwaka huu kwa mfano uniibie siri, yani kwamba tenda zipi zilikuwepo afu vijana wakazikosa, kwa sababu mimi kama mimi nimekosa, lakini sijui yani imekuwa kuwaje, sielewi hizo tenda ziko wapi, zinapatikanaje? Yani ukiacha tu maneno kama maneno hivi tunavyoongea hapa, uhalisia wake ukoje yani?
Aisha, kazi kwako. Maswali mawili kutoka kwa Suleia na brother hapo.
Asante Ali. Suleia, swali lako umesema wewe una deal na kazi za kutoa elimu. Hizo tunazitenga kwenye huduma za ushauri maalum, huduma za ushauri. Kwa hiyo ndio zipo kazi au zipo tenda kwa ajili ya shughuli kama unazozifanya. Kuna taasisi za serikali zinahitaji vikundi kama vyako ambavyo vinatoa huduma kama unaoitoa wewe. Kwa hiyo nakushauri kama umeshasajili kikundi, jiunge na mfumo. Kazi kama hizo zipo na huwa zinahitajika na huwa zinatangazwa. Sio lazima uwe unafanya ujenzi au una supply bidhaa, hapana. Hata hizo huduma za ushauri pia kazi za namna hiyo zipo. Swali la ndugu yangu pale ameniambia kwamba yeye wamesajili kampuni na wameshapita kote huko, wapo TANEPS, lakini hawajafanikiwa kupata kazi. Sijajua una deal na biashara gani, Lakini kwa kidogo nilichosikia kutoka kwako ni kwamba nyie mna kampuni. Hizi fursa zipo kwa ajili ya makundi. Kwa hiyo wakishaona kwamba nyie ni vijana ambao mko kwenye kampuni, wanaotem kwamba mmesha graduate ile hatua ndogo ya vikundi. Kwa hiyo unashindanishwa kwenye pool kubwa ya kazi kubwa na haupati huu upendeleo ambao umetengwa pembeni kwa ajili ya vijana peke yake, kwa ajili ya wanawake peke yake. Kwa hiyo ningependa niwaone tukimaliza hii forum hapa ili nikueleze jinsi gani unaweza ukakutana na hizi fursa za vikundi peke yake. Kwa sababu ukishasema ni kampuni, ukishajisajili kule ukiwa unasomeka kama kampuni, unapishana na hizi fursa kwa sababu zipo kwa ajili ya vikundi.
Kwa majina naitwa Regnado Damian Chitao. Ningependa niulize hivi kwamba sisi kuna wengine tuna makundi ambayo hayajatimia kwenye hao watu kuanzia 5 mpaka 20, lakini tumekuwa na muunganiko, kuna kitu tunakifanya. Je, sasa swali langu, tunaweza tukaomba tenda serikalini na tukapata? Manake sisi tumejikuta tuko watatu, lakini tuna idea moja na tumetekeleza kitu kinachoeleweka. Je, naweza tukapata tenda?
Aisha, kazi kwako. Tenda tunapata tupate.
Tenda zipo zinawasubiri, lakini kwa sababu mko watatu na mfumo wa vikundi unahitaji vikundi viwe na watu 5 mpaka watu 20. Kwa hiyo nakushauri ungana na vijana wenzio wawili, hutawakosa. Siamini kama unaweza kukosa. Mkawa mna ndoto moja, mkaunda kikundi na mkakutana na hizi fursa. Kwa watu watatu, kikundi hakisajiliwi kwa watu watatu. Kwa hiyo ongeza vijana wengine wawili ili msipishane na hizi fursa.
Swali moja linatokea kwa kijana mmoja ambaye anafanya production. Katunda, so unataka kuuliza au sawa, mimi namuulizia swali alafu nakuja kwa dada. Kuna kijana mmoja anaitwa Katunda ama Katuntu tunafahamu kwenye timu ya production ambaye hiki kinachoendelea ni sehemu ya timu. Anauliza yeye ni kijana ambaye pia ni sehemu ya matamanio yake makubwa kuona kwamba kwenye tenda za PPRA zile tenda ambazo wanazitoa kuna shughuli ya kiproduction ambayo pia inahitajika vijana wa apply na wao kupata hiyo tenda kuifanyia kazi. Hilo ni swali lake, utamjibu kwa sababu ameisemea shughuli yake. Dada, karibu jitambulishe.
Asante. Habari ya asubuhi. Kwa majina naitwa Lilian Bryson Sambu, natokea hapa Dodoma, lakini ni mmoja wa wamiliki wa makampuni na ambaye pia nahamasisha vijana kujiajiri na kuanza biashara. Mimi na maswali mawili. Swali la kwanza, kwa maelezo mazuri ambayo umeyatoa, umesema zile pesa kwa kiasi kikubwa ziko kwenye watu ambao kwenye vikundi. Je, kwa sababu pia katika sekta ya biashara tunahamasisha watu kuangalia kutatua matatizo lakini na kutengeneza faida. Tukitengeneza sana jamii ya vijana ambao wanaenda kwenye vikundi, sehemu kubwa ni kama tuna promote charity. Ukifuatilia zaidi utaona ndio maana vikundi vingi havikui au havitengenezi faida, vinakuwa vinazunguka tu. Sasa swali, je, PPRA haioni haja ya kuweka pia kitengo cha vijana ambao wanamiliki makampuni? Kwa sababu kumiliki kampuni haimaanishi kwamba una mabilioni 200 yako kule, ila itakuwa mnahamasisha sasa vijana wengi pia waione kama fursa ya kuanza kuingia kwenye sekta ya biashara kiushindani na kuzalisha faida, ili hata baadaye kwa nje ya Tanzania na zaidi wanaweza wakaenda kushindana kibiashara zaidi, sio kwenye vikundi. Vikundi ukifuatilia zaidi unakuta wengi wanafanya huduma za kijamii ambazo hawatengenezi faida. Watakwambia kila mwaka wenyewe wapati faida. Maana yake hata kodi sijui kama watakuja kuzilipa, sijui sana. Hiyo ni swali la kwanza. Kwa maana yake kwamba tupate vijana pia ambao kwenye makampuni madogo waweze kuingia kwenye kitengo hicho, waweze kucompete. Hiyo ni swali la kwanza. Swali la pili, kuna changamoto kubwa kwa watu ambao wanafanya supplying kupitia hii mifumo. Wengi sana ukiwachunguza unakuta wana madeni. Wengine tumetoka kwenye familia ambazo ni private sector oriented.
Kwa hiyo unakuta unashangaa mzazi anadai miaka 10, miaka 8. Sasa tunahamasisha watu kwenda kwenye tenda. Ninyi kama wadau ambao mnaita watu waingie kwenye upande wa mifumo kama hii, swala la hamwezi kupata au kujihusisha kwenye njia nyingine ya kuona watu ambao wana supply ili malipo yao yanatoka mapema, kwa sababu utakuta mfanyabiashara ana supply mpaka sasa anafilisika, au mwingine anaenda kwenye benki anakopa, alafu hela inachelewa. Na hii changamoto tunaiona hata kwa wakulima, wanakopwa mazao yanachelewa kulipwa, kwa mwisho wa siku anajikuta hana pesa. Na mwisho wa siku sasa tunajikuta kila siku PPRA wanaimba tenda zipo, watu hawavutiwi kwenda kuzichukua kwa sababu wanajua changamoto zake ni nyingi, na tunaona kwenye familia ambazo tunatoka. Swala hili je, mnaliangalia vipi ili kuhamasisha sasa sisi vijana ambao tunapenda kutumia hizo fursa pia tu tunalipwa kwa wakati au kwa kuwasilisha hao ambao wanadai, ili at least ule mnyororo wa thamani uwe umetimia?
Asante sana, asante sana. Haya, Aisha, jibu maswali hayo mawili, alafu utapokea ushauri kutoka kwa brother ambao ni huyu hapa wa mwisho. Jibu kwanza hayo maswali mawili.
Asante Ali, asante dada, sija capture jina lako vizuri. Una mawazo mazuri. Swali lako la kwanza, okay, kabla yako kuna kijana aliuliza swali hapo. Alisema yeye anadili na kazi za production. Je, hizi fursa zipo pia kwa kazi hizo anazozifanya? Jibu ni ndio. Kama unafanya kazi za production, zipo taasisi za umma ambazo zinahitaji kazi za namna hiyo. Kwa hiyo ukiunganishwa na mfumo utapata matangazo ya kazi husika na utaweza kuomba hizo kazi. Jibu, hizo kazi zipo. Ndugu yangu hapa umeeleza kuna maswali yako mawili. La kwanza kwamba tusipromote sana vikundi, twende pia kwenye makampuni ambayo yanamilikiwa na vijana. Kama Maria alivyoeleza kwamba kuna trilioni 30 ambazo zipo kwa ajili ya ununuzi za taasisi za serikali kwa mwaka wote huu wa fedha kuanzia Julai 1 mpaka Juni 30 mwakani. Kwa hiyo kati ya hizo trilioni 9 tu ndo zinaenda kwa vikundi. Kwa hiyo zilizobaki zote wanaenda kushindana makampuni. Na kuna upendeleo mbalimbali ambao unatokewa. Kuna upendeleo wa kimkoa. Kuna tenda ambazo zinapaswa zipewe makampuni ambayo yapo Dodoma. Kwa hiyo upendeleo huo huko vijana tunaweza kuupata. Lakini hilo la kwamba pia huu upendeleo ufungue room kwa ajili ya vijana ambao wanamiliki makampuni na sio vikundi, tumepokea, tutawasilisha. Lakini kwa sasa hata huo upendeleo wa vikundi ambao umetolewa hatujaweza kutumia vizuri, hatujaichangamkia hii fursa hata tuseme kwa 50% kusema sasa si tumesha graduate, si hatutaki tena vikundi, tunataka tuwe makampuni. Bado vijana hatujaichangamkia hii fursa. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba okay, tuna makampuni ya vijana, lakini hata hii fursa ya vikundi ya bilioni 900 ya vijana tu hatujaweza kuichangamkia ipasavyo. Kwa hiyo hapo kwanza tuchangamkie hii fursa ya vikundi, alafu tuta graduate kwenda kwenye fursa kwa ajili ya makampuni ya vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu. Umeeleza kuna changamoto za kucheleweshea malipo. Unapofanya hizi kazi za tenda ya serikali, unakuwa na changamoto za kucheleweshea malipo, inapelekea kuwavunja moyo na mshindwe kuchangamkia hizi fursa. Kwa fursa za vijana au za makundi maalum kwa ujumla, sheria yetu na mwongozo wetu umetolea mkazo kwamba taasisi nunuzi hazitapaswa kuchelewesha malipo, na nikimaanisha kuchelewesha malipo ni pungufu ya siku 28. Kwa toka umepeleka madai ya malipo yako unapaswa kulipwa ndani ya siku 28 za kazi. Na ikiwa kinyume na hapo, kuna hatua stahiki za kuchukua wewe kama kikundi juu ya ile taasisi nunuzi. Kwa hiyo huku kwenye vijana tumeongezea mkazo kuhusu kuwaisha malipo yao, kwa sababu ndio kwanza mnaanza. Mtu tena akikaa na hela yako zaidi ya siku 28 mtaweza kuparalyze hizi biashara. Pia tumeondoa vigezo, mfano vigezo vya uzoefu au wanaitem kama experience. Kwenye makundi ya vijana au hizi kazi za vikundi, Vigezo vya kwamba una uzoefu wa kufanya kazi kwa miaka mingapi vimeondolewa. Hii yote ni kurahisishia sisi vijana, sisi wanawake, wazee na watu wenye ulemavu tuchangamkie hizi fursa za trilioni 9 au hizi bilioni 900 za vijana. Kwa miongozo hiyo tunaamini changamoto hizi za fedha zitaenda zikipungua, lakini nimepokea, nitawasilisha kwa viongozi wangu hizo changamoto zenu.
Brother pale atatoa ushauri wake, lakini Amadi hapa ameandika maelezo mengi, lakini amesema kuna jambo la mwisho ambalo la muhimu, atakao ujiunge na mfumo gani? Nikamwambia ngoja Aisha atakujibu.
Mfumo wa ununuzi wa umma kwa kifupi unaitwa TANEPS.
Haya, andika hiyo mfumo wa ununuzi wa umma kwa kifupi inaitwa TANIPS, lakini kwa sababu una smartphone uingie pia Instagram PPRA_Tanzania ili upate details zaidi.
Au uingie tu www.taneps.go.tz utaona pale jinsi ya kujirejista mwenyewe, ni self registration.
Haya, tupate ushauri kutoka kwa brother, tutumie dakika moja tafadhali.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwarabu Emmanuel Manga. Kwanza nianze kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupigania sisi vijana. Kwanza tunamshukuru sana kwa kutupa 10% katika halmashauri zetu kuweza kunufaika sisi vijana. Lakini jambo la pili, tunamshukuru sana pia kwa kututengea 30% za kuweza kushiriki kwenye manunuzi ya umma. Jambo hili linaleta faraja sana sisi vijana na tunamuunga mkono kwa 100%. Kwetu sisi anaendelea kupiga mwingi. Nina jambo moja. Clouds, niwapongeze sana. Niwapongeze sana kwa sababu nyinyi mmekuwa nyonyo ama titi bora. Kwa yoyote yule atakaye nyonya titi hili ataishi milele, ataishi na afya. Mmetufungulia dunia na sisi tunataka, tumeamua na tumedhubutu kuwa kama tunavyo stahili sisi tunavyotaka. Jambo la kwanza katika mfumo wa PPRA ni huduma bora sana ambayo imebezi kuja kutuokoa sisi vijana, hususan kujikwamua kiuchumi. Lakini ina changamoto zake. Clouds mmewapongeza na mmelivalia mkanda mrefu kuweza kulitangaza kwa vijana. Kwetu sisi na sisi tunawatuma mwende mkatufanyie mambo yafuatayo. Moja, tunaomba mfumo wa PPRA huu ambao unawashirikisha vijana wote wa zile wizara zote ambazo zimeainishwa kutusimamia sisi vijana, waje wasikilize changamoto tunazokumbana nazo. Kusajili, kuainishwa kwenye mfumo ni jambo moja, lakini kwenda kusimamia na kuleta tija katika jambo hilo ni jambo la pili. Hapo ndipo tunapofeli sisi vijana, na changamoto hizi watambue ni kwa wote. Listi ndefu ipo, lakini hadi wa leo ukija kuuliza ni vijana wangapi wameweza kunufaika na mfumo huu, bado imekuwa ni uzungumkuti. Tuna upungufu wa mikopo, tuna upungufu wa mitaji, lakini hata kama alivyogusia dada, tunacheleweshewa malipo yetu. Hivyo tutaendelea kuwa maskini sisi kama vijana. Lakini mkienda kusimamia na kuwatafuta wataalamu hawa wakaja kutuona sisi vijana wakasikiliza changamoto zetu, nadhani tutakuwa na tija sana katika mfumo huu na sisi vijana tutaimarika kiuchumi. Hilo nimewashukuru. Lakini pia Clouds, mmepita mijini, tunaombeni sasa tena mpite vijijini. Kule napo kuna vijana wabunifu. Wapo vijana wajishughulisha na shughuli ambazo zinatija. Mkianzisha kipindi hata cha dakika 10 kwa vijana wetu ambao watakuwa wanapita kwa mitaa ile ya vijijini, mtaona mambo makubwa wanayofanya vijana, lakini hawana watu wa kuwakutanisha na wadau. Lakini nyinyi mkifika kule, wadau watawaona na wataenda kuigusa na vijana hao watainuka kiuchumi. Niwashukuruni tena sana na hongereni kwa vijana kujitokeza katika jambo hili. Asanteni sana.